Mkono wangu wa kuume nikiangalia pale kuna kiwanja na nimepata historia fupi kidogo. Kile kiwanja kilikuwa kinafaa kujengwa kama stadium ya Naivasha ambayo itakuwa kiwango kama ya Nakuru, Afraha ama hata Nyayo ikiwezekana, ama City Stadium, lakini kwamba ule mpango umesimamishwa na nasikia kulikuwa kumewekwa bango kubwa sana pale la makazi haya ya bei nafuu. Sijui wanaifeel vipi, wanataka kiwanja ama wanataka nyumba za bei rahisi? Na pia nasikia kuna siasa tayari, kuna bwana pale ile
Hilo jambo la kiwanja, Bwana Rofti, limekuwa kidonda sugu kwa wenyeji wa Naivasha tukiwemo sisi.
Naam,
Unapata kwamba hatuna kiwanja cha kutumia kama stadia ya Naivasha hapa, na wakati ule gavana huyu ameingia akaona kwamba nyumba zinafaa zikuje hapa. Kwa hivyo waliweza kufanya ile ubadilisho ya change of user, wanataka kiwanja kiende pande ile ya barabara ya juu hapa waweze kujenga nyumba, kwa sababu katika uwanja huu hizi nyumba ziko karibu ni zile za kanjo zenye ziko karibu hapo hilo shamba, lakini unapata kwamba hawapei watu nafasi kuweza kupeana maoni yao vile wanataka.
kimombo wanahitaji,
Public participation haikuweza kuulizwa watu.
haijafanywa hiyo.
Hii kiwanja inafaa ikuwe hapo mahali hiko na itengenezwe stadium, kwa sababu ile manyumba wanataka kupeleka, ile kiwanja wanataka iende pande ile ya juu, tunaona kwamba kuna ukora hapo, kwa sababu kiwanja hiki mbeleni watu wamejaribu kuiba, wakaweza kuweka beacons na wakakata plots.
Oh.
Na tukakataa nayo na tukaweza kuweka hata maandamano kuweza kukatana nayo. Kwa hivyo tunaona kwamba hata wakisema ile affordable housing inakuja hapa, sisi hatuwaamini, kwa sababu hizi nyumba zenye ziko pale ni za kitambo, zingeweza kuwekwa chini, waweke hizo nyumba zenye wanataka sasa za affordable housing waweze kuziweka hapo mahali hizo nyumba ziko, kwa sababu bado hiyo ni property ya county government. Kwa hivyo kiwanja ingekuwa hapa karibu na watu wa nyumba zipelekwe mbele, ama hata hizi zingine mzee zibadilishwe ziwekwe hizi zenye ni affordable housing, kwa sababu hizo ni mzee sana.
Nyumba zipelekwe mbele,
Kwa majina naitwa Robert Kamau. Mi ningesema uwanja ubaki pale pale, na in fact serikali ambayo ilipita ya Uhuru Kenyatta, rais aliyestaafu, walikuwa wametarajia kujenga uwanja hapa ambao ni wa kiwango cha juu.
Naam.
Lile lilikuja baadaye, sisi pia lilitupata kwa mshtuko kusema kwa butwa ati itabadilishwa ipelekwe side ya kichinjio.
Kwa butwaa.
Kichinjio kiko hapa upande wa barabara wa juu. So tukashindwa, nani aliyeulizwa?
ng'ambo ya pili ya barabara.
Sisi kama wakazi wanaspoti pia hatukuulizwa, hakuna mahali tuliitwa mkutano kujadiliana, kwa sababu hii ni mali ya umma, si mali ya gavana, si mali ya rais, ni mali ya umma.
Kwa majina naitwa Benson Muriuki, mimi ni mkaaji wa Naivasha Town. Mimi kwangu sitakuwa na shida sana na mahali kiwanja kitakuwa. Shida yangu itakuwa kama kiwanja kitajengwa, kwa sababu tukiambiwa uwanja itapelekwa upande ule mwingine wa barabara ambao tunaona barabara iko tu hapa, na hiyo uwanja iweze kujengwa, nafikiria mimi kama kijana sitakuwa na shida na hiyo.
Pacha yangu amesema hataki ahadi hewa. Kama kiwanja kinajengwa kijengwe.
Kijengwe.
Hiyo story ya kiwanja ni ati tulichagua viongozi, tulichagua governor, tukachagua MP, tukachagua senator na PMCA, na since walitupromise watashughulikia hiyo mambo ya kiwanja na hizo affordable housing zitajengwa, so I think we should give them time juu wametupromise, na I'm sure kila mtu si wazimu hapa ati time ikifika 2027 kila mtu atakuwa witness kiwanja ilijengwa, housing zilijengwa, hizo nyumba zilijengwa. Juu pia president mwenyewe hawezi kuwa anatumekia fake promises. I'm very sure kama aliahidi, wacha tuone vile kutaenda. So number two goes for Tabitha Karanja, our senator. Kuna vile ameanza kuwa mkorofi. Kila mtu stick na kazi yake. Kama we ni senator, kaa senator, usitake kiti kingine tena juu already ameanza kuonyesha ile tamaa ya kiti cha gavana. So take time, slow down.
Hivyo ndivyo unavyoifeel,
Mimi hivyo ndo na feel.
Kwa majina yangu naitwa Ace Bonzila, Naivasha Finest. Mimi ni mmoja wa wasanii wale wanoma sana hapa Naivasha.
au sio?
Unaona? Na hapa kuna events kubwa ambazo zinakuja hapa Naivasha ambazo vijana wa Naivasha wanatengwa nje kabisa, kama vile WRC. WRC tuna host WRC kwa kimataifa mwaka wa 4 sasa, yanaletwa hapa Nakuru County Naivasha, na vijana hakuna kitu wana benefit nayo.
Mashindano ya magari yale ya kimataifa yanaletwa hapa Nakuru, Naivasha.
Kitu ya kwanza tunataka kuambia watu ni ati Vijana hapa Naivasha wamekuwa hapa, we have grown here, na sisi ndio tunajua culture na art ya hapa hivi, na sisi ndio tunaweza kuipresent.
Mwataka mpewe nini kwenye WRC?
Sisi tunataka nafasi za kazi, nafasi za kazi zenye zinatokea, vijana wa Naivasha wahusishwe. At least 50% of these jobs should be from Naivasha people. Last year Talanta Hela inafanyika katika hiki kiwanja tuko hapo, na sisi wasanii tunakuwa mashabiki, na sisi ni wasanii wa Naivasha hapa. Tulifeel vibaya sana kukuwa tumewekwa nje.
Hamna wawakilishi wa Talanta Hela kuja kuwateua na kuwachagua?
Hakuna uteuzi unafanyika, uteuzi unafanyika huko Nakuru kwa ofisi. Na wasanii wa Naivasha wakisema wasanii wa Nakuru wanachukua tu Nakuru pale, hakuna ati msanii wa hapa Naivasha anahusishwa.
Wanaona hamna talanta nini?
Wanaona ni kama hatuna, na sisi ni wakali zaidi.
Hebu waonyeshe kwamba uko na talanta.
Ya kwanza msikize hapa kwanza. Mimi nawaambia
Microphone chini kidogo. Wape mfano kwamba uko na talanta.
tuambie tuwape finesse ndio? Semeni finesse finesse. Sema finesse finesse. Si tuna fi fi. Finesse, finesse. Bogi mbaya kutoka Naivasha. Finesse, finesse. Sema fi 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 fi. Finesse, finesse. Kila kitu mambo shwari yani. Namwambia Ababu Namwamba, sisi tunakupenda sana. Wewe ni waziri ambaye ni kijana kama sisi. Tafadhali kuja hapa kwa ground. Patana na vijana kwa ground. Hizi nafasi zikikuja usipatie watu fulani pale, zinafika tu pale wanapea wenzao. Huku chini tunaumia, huku chini hatupati nafasi hata kidogo.
Hii jambo la WRC, mashindano ya magari. Hii kitu imekuwa ikikuja, huu ni mwaka wa 4 na inaisha next year. Contract yetu tulipewa na FIA Federation ile ya machuano hayo. Nilijiweza kivyangu mimi nikaenda kujitetea Nairobi nikapata kazi. Lakini hapa ndugu zangu hapa wote wako nje.
Umefanya kazi miaka mingapi kwa sasa?
Mimi huu ni mwaka wa 4 pia, lakini si uko kamili sababu saizi baada ya kuteta mwaka uliopita nimesikia jina langu pale ni kama limerushwa blacklist.
Last year hizo mbio za Safari Rally hakuna ofisi ya tu kuingia Nakuru County, kuanzia ya gavana wote mpaka president akakuja hapa Naivasha akasimama, nitaongea na waziri Ababu Namwamba asitoe watu Kisumu, Nairobi, apee vijana wapi? Hapa kazi. Hatukupata kazi, ndio maana tukafanya mgomo. Kufanya mgomo tena tunakuwa profiled. Kitu tunataka kusema sisi kama sauti ya vijana hatutaogopa. Tutaendelea kupigania opportunities za vijana mpaka mwisho. Sisi tumechoka na hii story ya tutapanga, tumetenga, tumepanga hiyo shughuli. Hapana, hata sisi tunajua kupanga. Tuweko kwa hizo meza.
Haya jamani, washaongea na siku zote mtazamaji wa Swahili husema kwamba mjumbe hauawi. Sisi ni wajumbe, tunabisha hodi katika kaunti yako, tunasikia sauti ya vijana, sauti ya kina mama, sauti ya wazee, na tumefika katika kaunti ya Nakuru. Hapa ni Naivasha, pacha wangu.
Wamewakilisha wakazi wa kaunti ya Nakuru zaidi ya milioni 2.1 kwa kupaza sauti. Kutoka kwangu sina la ziada, naitwa Lofty Matambo, na vijana wanasemaje? Sadakta.